Somo la leo linasema vita vya muujiza wako.
Kwa muujiza ni mafanikio ya mtu ambayo yako ndani ya kusudi la Mungu. Mungu akikutendea jambo lote kwako ambalo lina mafanikio, huwa tunaita huo ni muujiza. Mungu amenifanyia muujiza, nimeweza kufanikiwa kazi, nimepata kazi, nimekuwa na biashara, nimefanikiwa kwenye engo fulani.
Muujiza unaweza ukawa ni faida yako wewe, pia ni faida ya Mungu. Wewe unasema mwanadamu akiokoka ni muujiza mkubwa duniani. Muujiza wa kuokoka ni faida kwa Mungu kwa sababu amepata mwana, pia ni faida kwako kwa sababu umejinusuru na jehanamu. Tunaita huo ni muujiza. Kwa muujiza unaweza ukawa na faida kwako, pia muujiza una faida upande wa Mungu. Kwa hiyo Mungu amekusudia kwako kuweka mipango mikubwa sana kwa ajili yake, pia kwa ajili yako wewe. Sasa miujiza huwa inawindwa. Bwana asifiwe. Muujiza unawindwa. Adui huwa anawinda usiufikie muujiza wako ambao Mungu amekusudia uufikie. Na hata kama ukiufikia, adui anawinda auondoe huo muujiza ulionao. Unisikize vizuri hapa. Muujiza ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, adui huwa anawinda usiufikie. Na kama ukifanikiwa kuufikia huo muujiza, adui atawinda au akuondolee muujiza ulionao. Kifupi ni kwamba muujiza ulionao unahitaji kutunzwa kwa wale waliopata. Haleluya. Na wewe ambaye bado hujaufikia muujiza, unahitaji kusimama ufikie muujiza wako. Nitakuonyesha leo. Na huu muujiza umeunganishwa kwenye mambo mawili. Muujiza wako wewe umeunganishwa kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, muujiza wa mwanadamu unabebwa na madhabahu. Unabebwa na madhabahu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, huo muujiza wako unabebwa na kuhani aliye kwenye hiyo madhabahu iliyobeba muujiza wako. Nikiwa na maana hii, wale wote mlioponywa hapa kanisani mlikuwa na vifungo mbalimbali. Maana yake kilichosababisha wewe uponywe ni ile madhabahu na aliyeisimamia hiyo madhabahu ambaye ndiye kuhani. Adui akitaka usiufikie muujiza wako, atakuunganisha kwenye madhabahu ambayo haina matokeo kwako, ili usifikie muujiza wako. Hata ukiwaza kwamba sasa nataka niende kwenye muujiza wangu mahali fulani, shetani atajitahidi kukuzuia. Manake kama Mungu alikusudia uje hapa ufunguliwe, shetani atakachokifanya atakuzuia sana kule kule nyumbani. Kabla hujaja hapa, atakuletea vitu vingi sana ili usiuendee muujiza wako. Maanake anajua ukitoka na ukaenda kuna jambo linaenda kufanyika. Kwa anafanya mipango ya kuzuia usiufikie muujiza wako. Sasa Mungu anafanya hivi, akitaka akupatie muujiza wako huwa anakutenganisha na madhabahu ambazo hazina muujiza kwako. Pia anakutenganisha na makuhani ambao wanazuia muujiza wako. Hiyo pointi ya kwanza. Pointi ya pili, Mungu akitaka kuletea muujiza wako atakuunganisha na madhabahu iliyobeba muujiza wako, pia atakuunganisha na kuhani aliyebeba muujiza wako. Mungu alijua kabisa Ibrahimu anatakiwa afanikiwe kwenye maisha yake, ile Mwanzo 13. Anatakiwa afanikiwe, lakini huyu aliye naye anazuia mafanikio. Mungu anamwambia Ibrahimu, jitenge na Lutu, maana huyu ndiye anayezuia usifanikiwe, jitenge naye. Alipojitenga na Lutu, mafanikio ya Ibrahimu yalianza kutiririka. Sema amen. Maana yake ndani yako kuna huduma ambayo Mungu ameiweka. Hiyo huduma usipokuwa makini inaweza ikazuiliwa mpaka unaenda kaburini na isitende kazi. Kuna kitu kikubwa Mungu amekiweka ndani yako. Usipoingia katika roho ukaelewa ya mafundisho, kile kilicho ndani yako kitazuiwa mpaka unaenda kaburini. Leo nataka niamshe ufahamu, uanze kuelewa kwamba kumbe kuna mambo Mungu ameniandalia, lakini wako ambao wananizuia ili nisifikie yale malengo. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mzuri, lakini kuna watu wananizuia mafanikio. Lakini nikiangalia kuna mlango mzuri umefunguliwa kabisa kwa ajili ya maisha yangu mimi, ila kuna watu wanazuia Nisifanikiwe kwenye huo mlango. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukafanikiwa bila madhabahu yenye mafanikio yako na kuhani aliyebeba mafanikio yako. Mtu mmoja ndo aliyeelewa jana, tumpigie makofi aliyepiga makofi, mpigieni makofi yeye. Na mkipigia makofi kuna baraka zinamwendea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukajuta kutengana na mtu aliyekuwa anazuia baraka zako. Unaweza ukajuta kabisa, kwa nini nimetengana naye huyo mtu? Mungu anajua kabisa huyo alizuia baraka zako. Kwa hiyo kuna mahali ukienda kujiunganisha unaanza kuona mwenyewe, mbona sasa naona mabadiliko ambayo sijawahi kuyaona, sasa hivi mbona nayaona? Sasa huo ndio muujiza wako. Mungu amekuunganisha kwenye madhabahu sahihi na kuhani sahihi kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Kwa hiyo Mungu anajua namna gani unaweza ukafanikiwa, na ndio unaweza ukapita madhabahu nyingi sana na usione chochote, na bado unasema sasa nimechoka kuyumba yumba, kuhangaika, kwa tu nibaki hapa, lakini amani hauna. Lakini siku ya siku, sababu Mungu ana upendo na wewe, atakuchomoa tu, au atamtumia hata mtu atakuchomoa tu, uende kwenye madhabahu ya mafanikio yako, alafu na kuhani ambaye atakutunza na atakuangalia tena kwa ukaribu kuliko hata yule kuhani ambaye ulikuwa naye mwanzo. Nikiongelea kuhani naongelea mchungaji. Maana ukifika hapo moyo unashuka kama umemwagiliwa maji ya baridi, unasikia amani kutoka ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa huo ndio muujiza wako, maana Mungu amekuunganisha na madhabahu sahihi, alafu pia amekuunganisha na kuhani sahihi. Kuhani ni mchungaji. Mafanikio yetu sisi kama waamini yamefichwa ndani ya madhabahu, pia ndani ya wachungaji, maana yake watumishi wa Mungu. Ndio maana Hana mambo yake yote ilikuwa ni kwa Eli. Samueli akajua kabisa niko ndani ya madhabahu, lakini madhabahu siwezi kufanikiwa hivi hivi, ngoja nijiunganishe na mchungaji ambaye ni Eli. Wakati anapata changamoto, Mungu anapokuwa anaongea naye, akaenda kwa Eli, niambie hii sauti ni ya kwako, maana unaniita. Eli anasema hapana, ni Mungu anakuita, anasema na wewe. Akikuita tena, mwanangu, itika. Alipoitika, Mungu akaanza kumpa maagizo. Samueli akaanza kuwa mtumishi wa Mungu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Kama Eli asingekuwepo pale, Samueli angekufa bila kuwa nabii. Ilitakiwa patikane kuhani ambaye amebeba muujiza wa Samueli, ambaye atamfanikisha na kumpandisha viwango vya juu. Hata kama ukiitwa na Mungu nyumbani, Mungu atahitaji kukutana na madhabahu sahihi na mchungaji sahihi ambaye atakufanikisha kwenye maisha yako. Ukifika hapo unaanza kuona mabadiliko. Hata kama kuna ndoto ulikuwa unaota, ukifika hilo eneo unaanza kuona muujiza vya wazi. Maana yake ukitabiriwa na kuambiwa unajionea mwenyewe. Ndio maana hapa tunauliza umefunguliwa? Sema. Mtu anajisemea mwenyewe, halazimishwi. Ili ajue kwamba ni Mungu amenifungua, hatukopeshi. Yaani uweki kopi, ni kitu ambacho ni original. Bwana asifiwe sana. Yaani mambo ya kiroho haitakiwi mchungaji atumie nguvu ya kukulazimisha ubaki kwenye ile madhabahu. Wewe mwenyewe utaona matokeo kwenye ile madhabahu. Hapo hapo ukiwa umekaa, ni mambo ya kiroho, sio siasa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Huo muujiza ambao Mungu ameweka ndani yako kupitia hiyo madhabahu, kupitia huyo kuhani. Sasa ndo narudi hapo. Huo muujiza unawindwa. Mwambie jirani yako muujiza wako unawindwa. Mwambie tena muujiza wako unawindwa. Sema tena muujiza wako unawindwa. Kuna watu wanaongea, unaona wanaongea vya kwao. Sema muujiza wako unawindwa. Ni Kiswahili wapendwa, muongee kwa Kiswahili. Mwambie jirani yako muujiza wako unawindwa. Alafu mwambie hivi, inawezekana kabisa muujiza wako ukaondolewa usiposimama vizuri. Piga makofi mazuri kwa Yesu.